Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu siku ya Jumatatu. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 14 aya ya 12 hadi ya 14. Na pia tutaipata katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 4. Tafakari hii ina historia kidogo kwamba Yesu alialikwa na Farisayo mmoja kwa chakula. Ilikuwa ni siku ya Sabato. Na nia ya yule Farisayo kuweza kumwalika Yesu haikuwa ni njema, bali walikuwa wanamvizia waweze kumuona Yesu siku ya Sabato atafanya kitu gani. Kwa hiyo hapa pia tunajifunza katika swala zima la maisha, ujifunze kwamba si kila mwaliko wa chakula unaopewa kwa mtu fulani una nia njema. Wengi wameangamia kupitia mialiko ya chakula. Kupitia chakula dhambi iliingia duniani, kupitia chakula mateso yameingia duniani, na wengi sana wamepoteza maisha yao kupitia hiyo. Baada ya Yesu kupata kile chakula kwa yule Farisayo, anamweleza yafuatayo. Anamwambia hivi: siku nyingine ukifanya mwaliko, ukiandaa chakula na ukaamua kuweza kualika watu, akasema usiwaite marafiki zako, wala usianze kutoa mwaliko kwa ajili ya ndugu zako waje, au jamaa zako, wala jirani zako, hasa wale wenye mali, wasije wakakualika wewe siku moja na ukatoa malipo. Yesu ana nia gani ya kuzungumza katika swala zima la jambo hili? Mtu akikualika katika swala zima la chakula, anaweza akawa anakualika katika swala zima la nia ya kuweza kujionyesha kwamba yeye ni nani, uweza wake ukoje. Na katika mtego huo na wewe ukaingia katika viwango vile ambavyo yeye ako navyo. Siku hiyo ambapo yeye akuja kukualika, utatoa pesa kubwa zaidi. Sasa kuna kundi ambalo Yesu analizungumza siku ya leo, kundi hilo ambalo lenyewe halitaweza kukuletea malipo, na lenyewe ukilialika ndio ambalo Mwenyezi Mungu analiangalia sana kwa namna kipekee. Anasema Yesu, utakapofanya sherehe yako, umeandaa karamu, umeandaa chakula cha jioni au chakula cha mchana, waalike wafuatao: waalike masikini, alika vilema, viwete, vipofu. Anasema ukiwaalika hawa katika makundi haya manne, masikini, vilema, viwete na vipofu, utapata heri. Kuna heri katika watu hawa. Sisi katika jicho la kibinadamu tunaona kabisa kama wana mikosi, wana balaa, lakini katika jicho la mbinguni hawa watu wana heri. Ndio maana katika zile heri nane za Yesu anasema heri masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri iko wapi? Utakapowaalika hawa watu na wakaja wakapata chakula kwako wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekubariki, inadhihirisha uwezo wa Mwenyezi Mungu alioufanya kwamba alikupatia mahitaji wewe. Mungu yeye ambaye ni mtoaji, na wewe sasa kwa sababu uko duniani hapa ukawapatia hawa ambao ni masikini, makundi hayo manne. Wakija kwako watatamka maneno haya mawili: asante kwa kutualika, na baadaye watasema Mwenyezi Mungu akubariki. Akitamka neno la asante na Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu kule mbinguni anashangaa, ni nani huyu ambaye amenibariki huko duniani? Anajikuta kwamba kuna masikini, kuna kilema, kuna kiwete na kipofu, ndio wamembariki Mwenyezi Mungu. Kwa lugha nyingine, matajiri, ndugu zako wenye uwezo hawambariki Mwenyezi Mungu hata siku moja. Sasa anashangaa huyu hapa anambariki Mwenyezi Mungu kwa sababu ya matendo yako wewe mema ya kuweza kumwalika. Mwenyezi Mungu anapoona kabisa kama amebarikiwa na huyu masikini, Anaangalia chanzo cha huyu mtu mpaka akanibariki ni nani. Atagundua kabisa kama ni wewe uliyekuwa umemwalika huyu ndugu. Hivyo basi atakubariki wewe katika maisha yako, utabarikiwa uingiapo na utokapo kwa sababu ya matendo mema ya kipofu, masikini na yule kilema ambaye ulimtendea hayo. Na Paulo anazungumza katika ile waraka wake kwa Wafilipi, anasema kwamba katika maisha wa Kristo msije mkatenda neno lolote lile kwa mashindano wala kwa majivuno. Na ni kweli tupo katika nyakati ambazo kila mmoja anataka kufanya jambo lake kwa mashindano. Harusi ya fulani ilikuwa ni kubwa, mimi ya kwangu itakuwa ni kubwa zaidi. Tukio la fulani lilikuwa hivi, la kwangu litakuwa ni kubwa zaidi. Mashindano, mashindano. Ni nani alikuja katika sherehe yangu? Ni nani ambaye mwenye nafasi kubwa zaidi? Kiongozi gani alikuja au tajiri gani walishiriki katika swala zima la sherehe yangu? Hatuangalii ni masikini gani walikuja katika sherehe, vipofu gani walikuja katika sherehe, viwete gani walikuja katika swala zima la sherehe. Ukimuona kiwete kwenye sherehe au kwenye send off, utambua amekuja kucheza pale, alafu baadaye aweze kupata pesa. Hajaalikwa kama mojawapo ya wale waheshimiwa, bali amealikwa kwa ajili ya kuja, ameingia tu pale, ameongea na MC ili aje apate pale pesa. Paulo anasema kwamba tusije tukafanya neno lolote ile katika swala zima la mashindano, bali katika maisha yetu tuchukue unyenyekevu. Kila mtu amhesabu mwenzake kwamba ni bora zaidi kuliko yeye. Na amesema kwamba tusiangalie mambo yetu sisi wenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya watu wengine. Siku ya leo ipambe kwa kuangalia maisha ya watu wengine. Usijiangalie wewe, umeshajiangalia vya kutosha. Na makundi ya watu ambao siku ya leo uwaalike katika maisha yako utakapopita popote pale. Ukimwona masikini, mtendee jambo jema. Ukimwona kilema, mtendee jambo jema. Ukimwona kipofu, mtendee jambo jema. Wewe utakuwa na heri mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.